Mwanangu jela kubaya yo. Kubali yaishe mwanangu, jela kubaya yo. Kubali yaishe mwanangu, jela kubaya yo. Kubali yaishe mwanangu, jela kubaya yo. Oh, jela kubaya yo.
Kubali yaishe we, jela kubaya. Kubali yaishe we, jela kubaya. Yo yo, yo yo, yo yo, yo yo. Kubali yaishe we, jela kubaya. Kubali yaishe we, jela kubaya. Yo yo, yo yo, yo yo, yo yo.
Umemjibu vibaya mwenzio, omba msamaha. Umeleta mutafaruko, we omba msamaha. Kaeni chini muyamalize we ndugu. Kubali yaishe mwanangu, jela kubaya yo. Oh, jela kubaya yo.
Kubali yaishe we, jela kubaya. Kubali yaishe we, jela kubaya. Yo yo, yo yo, yo yo, yo yo. Kubali yaishe we, jela kubaya. Kubali yaishe we, jela kubaya. Yo yo, yo yo, yo yo, yo yo.
Wanangu, kwa nini musiwe munakaa chini mukaelewana? Kwa nini mushikiane pingu? Wengine wanashikiana hadi visu, wanachomana, wanapoteza uhai kwa sababu ya ubishi. Kwa nini musikae chini mukaita wazee wanaowazidi umri, mukakaa mukayamaliza? Sasa mpaka mupelekane jela. Jela kubaya wanangu, jela hakuna wari kule. Sio kwamba eti utasikia wengine nampeleka jela akajifunze, ile sio shule. Kaeni chini muyamalize wanangu. Tukisoma hata maandiko ya Mungu yanasema nani huyu? Sulemani, nimesema Sulemani. Farao alileta ubishi kwa Musa, lakini asijue kwamba Musa ana jitu likubwa nyuma yake ambalo nili nani huyu? Nani huyu? Mungu mwenyewe. Akashuka Mungu mwenyewe kumtia adabu Farao. Farao akateketea, aliteketeza mtoto, akateketeza na vitu vingi, alimnyosha. Usimdharau mtu usiyemjua. Wewe kubali yaishe, kubali yaishe. Hata wakisema umekosa, hata kama hujakosa, omba msamaha yaishe. Unavyojitia Farao, ujue kwamba kuna lijitu huku nyuma, kuna lingine litakufuatilia, watakutia adabu. Sasa uende jela ya nini?
Kubali yaishe we, jela kubaya.
Hata ndoa nyingi zinaachana kwa sababu ya kauli mbaya. Watu wanatupa watoto wanaenda jela kwa sababu ya kauli mbaya. Kauli za mdomoni ndizo zinawaponza watu. Sasa ya nini? Kuweni makini na kauli zenu.
Kubali yaishe we, jela kubaya.
Umesikia?
Kubali yaishe we, jela kubaya.
Wengine wanachomana visu, wanapoteza uhai. Kubali yaishe mwanangu.
Kisa kauli mbaya.